Again, nimerejea tena hewani. Ebana, Middlesimba Mr. MIDDLE, that's my name. Na leo tuko na mgeni hapa. Leo kidogo tumehamia kwenye masuala ya fashion. Watu wa fashion wao wanaitaga fashion. Hebu sema fashion. Tuko kwenye masuala ya mitindo. Na tuko na mwanamitindo maarufu all the way kutoka huko nchini Marekani. Nadhani tuna maswali mengi sana ya kumuuliza. Kuna vitu vingi sana hasa kwenye upande wa fashion. Nadhani watu wengi tulikuwa hatuvijui. Msanii gani hasa unahisi anapendeza zaidi kwa hapa East Africa? Basi Silvo Classic ndo mgeni wetu siku ya leo, atatujuza kwa kina zaidi na kwa kitaalam zaidi, sio juu juu, maana kila mtu anaweza kuongea. According to me, naona mtu fulani anapendeza, kumbe hajui kuvaa na vitu vingine vingi ambavyo pengine ulikuwa unatamani kuvisikia. So kama mkao wa kula, huyu hapa Silvo Classic. Mambo vipi bro?
Poa mzima.
E bana, mimi ni mzima buheri wa afya kabisa. Last time tunaongea ulikuwa Ohio, mpaka sasa pia uko hapo?
Yeah, right now siko Ohio, niko Chicago right now.
Uko Chicago.
Yes.
Vipi, harakati nyingi sana au simu zinaita sana
Harakati sio kivile wakati huu, lakini kidogo kidogo yani.
au sio?
Ndio kabisa.
Vipi kwa hiyo sehemu ambayo wewe unaishi? Sijajua sasa wewe unakaa Ohio au unakaa Chicago au unakaa wapi?
Ya mi kabisa nakaa Ohio, Cleveland ndo home kabisa.
Ndo home. Vipi sehemu hiyo ambayo unaishi, mwamko wa watu katika haya maswala ya fashion ukoje?
Sehemu hii mwamko wa watu huwa fresh, maana huwa kuna changamoto nyingi, nikimaanisha watu wanafanya mashow vitu kama hivyo ya ma interview ya so
Au sio? Kwa hiyo mwamko wa watu kwenye masuala ya fashion pia ni mkubwa.
ya ni mkubwa kabisa, ni maana nikisema kwamba Marekani hakuwezi kukawa pao show afu watu wa fashion wakakosa pale, huwa haiwezekani
Okay, so watu wa fashion lazima muwepo, muhakikishe watu wanapendeza, wanang'aa,
kabisa, ni mia mia mzee.
au sio? Ni msanii gani hasa pengine alishawahi kuja huko mkubwa kutokea hapa Afrika ya Mashariki na ukahusika katika mavazi, kumpangilia vae hivi na vile na vile?
Kutoka East Africa sijawahi kumvalisha yoyote ule kabisa yani.
Okay, wewe ni mwanamitindo.
Yes.
Wewe ni mwanamitindo. Nataka kujua, nadhani watu wengi pia wanatamani kujua, ni msanii gani ambaye kutokea hapa Afrika Mashariki ukiona namna ambavyo anatupia unasema da, huyu is the best kwenye upande wa kuvaa na kupendeza. Maana kumekuwa na mgongano sana sasa kwenye masuala ya mavazi. Watu wengine wanasema bana Diamond anapendeza sana, watu wengine wanasema JUX ndiye anapendeza sana, wengine wanasema ALIKIBA ndo anapendeza sana, wengine wanasema Harmonize anapendeza sana, wengine wanasema RAYVANNY anapendeza sana, na kila mtu amekuwa na maneno yake ya kusema. Wewe kama mwanamitindo na ndiyo taaluma yako, msanii gani kutokea hapa Afrika Mashariki ambaye unaona anapendeza kuliko wasanii wote? Hebu tujibu kitaalam zaidi.
Ya kiukweli msanii ambao huwa anapendeza na kutoka na nguo ya huwa JUX huwa ni mkali.
JUX ni mkali.
Ya JUX ni mkali kabisa, maana JUX ana mwili na ana mwili wa kuonekana, afu ana mwili wa kupendeza tena nguo ya
Okay. So JUX anawazidi hao wote.
JUX, yani kwa upande wa kupendeza anawazidi, yani anawazidi.
Au sio? Na namba 2 unahisi nani anafuatia?
Namba 2, cause Diamond ni creativity, ana create vitu vyake. Mondi yuko pale namba 2 ya.
Okay. Na namba 3
Namba 3 kwa kupendeza ni naweza kusema ni ALIKIBA.
ALIKIBA. Kwa hiyo RAYVANNY na Harmonize bana hawapendezi.
Yeah. Sio kwamba Hawapendezi, lakini naweza kusema ni sometime, maana miili yao kidogo ya miili yao kidogo kama ubonge ubonge hivyo, wafupi, vitu kama hivyo.
Au miili yao pia iruhusu. Kwa hiyo mtu akiwa mfupi, akiwa kibonge kidogo, kupendeza inakuwa shughuli.
Ya inakuwa issue mzee wangu, ya inakuwa issue kabisa.
Vipi akiwa mfupi alafu mwembamba?
Akiwa mfupi mwembamba hapo sipati picha, lakini mtu kama fashion inabidi kwanza awe mtu mrefu, afu ana mwili na afu anakuwa na ile tone ya kutokea na nguo yoyote ile ambayo anaweza kaivaa na akatoka.
Oh. Okay, asante sana bana. Hayo ni maneno ya Silvo Classic, ametujibu yeye kama mtaalamu wa masuala haya ya mavazi, dokta wa mavazi, yeye kama mwanamitindo anajua msanii huyu akivaa hivi anapendeza, au mtu huyu akivaa hivi apendezi. So umemsikia vizuri kabisa, amemweka JUX kwenye namba 1 kwa wasanii wanaopendeza zaidi kwa hapa Afrika ya Mashariki, lakini pia amemweka nani, Diamond nambari 2, Alikiba nambari 3. Lakini nimeongelea East Africa, unajua kuna mtu kama Otile Brown all the way kutoka 254 nchini Kenya. Ushawahi kumuona akiweka nguo?
Okay, mtu kama Otile, kuna tofauti ya kuvaa. Otile anaweza kavaa, lakini mimi nikimuona Otile namuona kwamba anaweza kapendeza baadhi ya nguo, lakini Otile hawezi akawa fashion kwa sababu Otile ana mwili, naweza kafikiri atakuwa ni mtu mfupi afu yeah, pengine kuna baadhi ya nguo huwa tu zina anabahatisha, yani akigongea inamtokea vitu kama hivyo.
Au sio?
Lakini sio, yani sio kwamba ya sio halali yake, yani
Kwa kuna baadhi ya nguo akiweka inakaa, kuna nyingine akiweka hazikai, sio?
hazikai kabisa hiyo kweli.
Okay, show ya Harmonize hapo Ohio ulikuwepo, right?
Yes, nilikuwepo kabisa.
Vipi ile nguo ambayo alivaa? Unahisi alikuwa anatakiwa kuvaa vile?
Ya kiukweli simchukia Harmonize, lakini ile nguo aliboronga sana, yani akujibrandi kama msanii, unaona.
Hakupendeza.
Maana nilitazama nguo jeans aliyokuwa anaivaa na shati afu na mpira fulani hivi juu, alikuwa yani amekosea sana ni kikweli.
Kwa aliboronga.
Yani aliboronga kwa mavazi, aliboronga sana.
Kwa kawaida ni nguo gani hasa msanii inabidi avae anapokuwa kwenye stage?
Kawaida msanii anatakiwa avae nguo kwanza, msanii akiwa ni creativity, so kuna baadhi ya nguo anazivaa ili watu wengine wamwige, yani nguo ambazo pengine hazijatokea sehemu nyingine, afu yeye ndo amekuwa ameivaa, afu hiyo nguo isiyo kwamba ni nguo tu ya kawaida, eti kwamba ni jeans fulani, hapana, mabwanga fulani hivi, yani ya watu wakiona waseme kwamba jamaa alikuwa anatupia hapa, vitu kama hivyo.
E bana, Silvo Classic ni kutakie siku njema, asante sana. Nadhani wale watu ambao wanapenda mambo ya kupendeza pendeza, mambo ya nguo nguo, wamekupata vizuri kabisa. Neno la mwisho la kuongea, na umeshapata mashabiki right now, na mashabiki zako ambao wanakusikiliza muda huu.
Ya la mwisho, watu sapoti, si tuko hapa USA tunapiga kazi ya fashion na tunaomba support yenu, vitu kama hivyo.
E bana, asante sana, bye bye till the next time. Huyu alikuwa ni Silvo Classic. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name.